Billahi samil alim min al-la'in shaitani rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii nyingine kuwa nanyi katika kipindi hiki tukiendelea na kujikumbusha baadhi ya masuala muhimu yanayofungamana na somo yetu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika khutbatu Shaabaniya alituelekeza kumkumbuka yeye na kukithirisha kumswalia aliposema, waman akthara fihi min as-salati alayhi thaqala Allahu mizanahu yawma takhiffu al-mawazin, mwenye kuniswalia kwa wingi, yani mwenye kutuma salamu na rahma ya kumtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amani na salawat juu yake, malipo yake itakuwa ni kwamba siku ya Kiyama yatakapowekwa matendo katika mizani, mizani ya wale ambao kwamba walimsalia Mtume kwa wingi zitakuwa ni nzito. Yani salawati zile zitafanya ile mizani ya mtu iwe ni nzito. Na siku ya Kiyama tunajua, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni nzito atakuwa na maisha mazuri yenye kuridhisha. Ama ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni hafifu, yani matendo yake yatakuwa ni machache na yatakuwa ni hafifu, marejeleo yake yatakuwa ni motoni. Ukitaka kuifanya mizani yako iwe ni nzito na iwe itakuwa ni sababu ya wewe kufaulu na kufuzu siku hiyo, kithirisha kumsalia Mtume, yani kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'an al-Karim katika Sura al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yani hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika zake wanamsalia Mtume. Basi enyi ambao mmeamini, msalieni Mtume na mjisalimishe kikamilifu, au na mtoe salamu ambayo kwamba ni kamilifu. Na tunajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisisitiza katika kufafanua namna ya kumswalia kwamba asiswaliwe swala ambayo kwamba ni batra, swala iliyokatika, bali swala ambayo kwamba ni kamilifu, nayo ni swala ambayo kwamba ni kwake yeye na kwa ali zake ambao kwamba wametoharishwa, wamesafika na wanastahiki kuunganishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika swala hiyo. Haya ni malezi ambayo kwamba tunapawa kutufungamanisha na viongozi ambao kwamba wanatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiunganisho chetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hablullah. Si kwa sababu tu ya kuwapendelea ama ya kuwatukuza ama ya kuwasifu, la, bali ni kwamba wao ndio ngazi, ndilo jahazi tukipenda kuwasifu, ndio wasila wa kutupeleka sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na swala juu yao, juu ya Mtume na Ahlul Bait wake, tunadhihirisha mapenzi yetu kwao, tunaonyesha heshima yetu kwao, tunajifungamanisha na wao.
Na hilo linatuleta karibu zaidi na Mtume na kutufungamanisha na Ahlul Bait na kutufanya tuwe ni wenye kuandama na kufuata maisha yao na mkondo wao na kuwachukulia kama ni uswa, mapenzi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishatuelekeza katika maneno yake kwamba tujilee, tuwalee watoto wetu kumpenda yeye Mtume na kupenda Ahlul Bait wake na kusoma Qur'an al-Karim. Vyote hivi ni kwa nini? Ni kwa maslaha yetu sisi, sababu inatosha kile ambacho kwamba umepawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomsalia Mtume, faida yarudi kwetu sisi, kwa sababu kama tunavyoambiwa katika hadith, ukimsalia mara moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara 10, yani kwa salawati 10. Ukimsalia mara 10 unalipwa kwa mara 100. Ukimsalia mara 100 unalipwa kwa mara 1000. Salawati kwa Mtume ni katika miongoni mwa dhikri ambazo kwamba ni muhimu. Hii qaul Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, na ndiyo inayoonyesha mahaba yetu na mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na unapokuwa ni mwenye kumpenda Mtume na ali zake, bila shaka utakuwa umemfurahisha na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio itakuwa ni sababu ya wewe vile vile kuwa ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume na Ahlul Bait. Haraka ya mabadiliko katika maisha yetu yanafungamana na roho zetu zitakavyowekwa na nini ambacho kwamba roho zetu zitakuwa zinaelekea na kukipenda zaidi. Atakapokuwa Mtume ni hadhir katika nyoyo zetu na Ahlul Bait ni hadhirun katika nyoyo zetu, kuwatii na kuwafuata na kuwafanya kuwa ni mifano itakuwa ni jambo lepesi. Lakini ikiwa hawakufungamana na nyoyo zetu na Mtume hayuko katika moyo wetu, itakuwa ni vigumu kumchukua kama mfano na kujifungamanisha na yeye. Hili ni jambo ambalo kwamba ni la wazi, kila mmoja anaweza kulifahamu. Na ndipo kwa hivyo tufaidike na tupate mwongozo na tuweze kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inatuita kumtii yeye na kumtii Mtume na ulil amr. Ni muhimu sana kuzingatia kujenga haya mapenzi. Na haya mapenzi tunayajenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, katika surati Nisa ya 59. Enyi ambao kwamba mmeamini, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mjumbe wake na wale ambao kwamba wana amri miongoni mwenu, yale wale ambao kwamba wamepawa mamlaka juu yenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa kila mtu madaraka na uwezo wa kuamua na kuamrisha wengine, bali aliwateua wachache ambao kwamba walisafika na kutaharika na kuwapa nguvu za wao kuwa ndio viongozi, kuwa ndio aima na kuwa ndio wenye haki ya kusikizwa na kufuatwa na kutiwa. Ayuha alladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Hivyo haikuishilia tu kwa Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu ameambatanisha taa yake na taa ya Mtume, na haikuishilia kwa Mtume, bali ikaambatanishwa na taa ya wale ambao kwamba wana amri, wenye mamlaka. Hao wenye mamlaka kama ambavyo kwamba utafiti na vile hadithi zilivyo wazi ni aima al-athhar, ni maimamu 12 al-ithna ashar imaman, hawa walosafika, hawa walotaharika ndio wenye kubeba amri hiyo na ndio wenye kutuongoza na kutuamrisha kwa yale ambayo kwamba Yanatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia katika maneno yake ya mwisho mwisho, bali katika sehemu nyingi ya maisha yake akitukumbusha na kutuhusia kwamba vizito viwili anaviacha nyuma yake ndivyo vitakavyokuwa ni dhamana ya usalama na uongofu. Inni tarikun fikum athqalain, na wacheni vizito viwili, kitab Allahi, akisifu kitabu cha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa tofauti tofauti, hablun mamdudun minas samaa ila al-ard, wa itrati ahla baiti, na watu wa nyumba yangu. Na katika riwayati zingine kama vile ilivyo katika Tirmidhi na vinginevyo, ma in tamassaktum bihima ala wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayhi al-hawd, vyote viwili hivyo havitotengana mpaka virudi kwangu kwa haud. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mkishikamana na hivi viwili kuna dhamana ya uongofu na hamtopotea kamwe baada yangu. Hii inatutosha kutupatia jawabu ikiwa tunahangaika kutafuta suluhisho ya matatizo yetu, ni wapi tuelekeze, ni nani tumrejelee? Ni kurudi kwa Mtume, maneno yake kwamba tuandamane, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na Ahlul Bait wake. Ndio wenye kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio wenye kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutuelekeza katika njia iliyonyooka, njia ya sawa. Ihdina siratal mustaqim ndio dua yetu ya kila siku. Tuongoze, tuthibitishe katika njia ya haki. Njia hii ya haki, dalili yake, alama yake ni nini? Ni kuandama amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya mtume wake, na kufuata maongozi yao na kwa kuwafuata na kuwatii wale ambao kwamba wamepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika ayat za Qur'an al-Karim nyingi sana za kuweza kurejelea. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafungamanisha maisha yetu na hao, na katika dua tunazozisoma katika miongoni mwao dua al-iftitah ambayo kwamba tumefunzwa na Imam Sahib al-Asr wa zaman, al-Imam wa 12, al-Imam Mahdi, Mwenyezi Mungu afanye wepesi kudhihiri kwake, anatulea namna tunavyofungamanisha maisha yetu na hao aimma al-athhar na viongozi wateule ambao kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametuteulia na kutuamrisha tuwe ni wenye kuwafuata. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amakinishe haya mahaba katika nyoyo zetu na tuwe na mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wa alihi na Ahlul Bait alayhim salam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.